Life Fitness.
Mimi mashabiki wangu napenda kuambia kwamba nimerudi upya. Yule Jose wa zamani walikopo wanamtegemea champion yao ndo nimerudi. Na hapa nimekuja na vita moja kubwa sana. Namtaka Haruna Swanga. Sitaki maneno leo, tufanye kazi. Haruna Swanga wote lipo kama unanisikia, mimi Joseph Gee maarufu kama Mbowe nakuhitaji muda wote, niko tayari. Kama promoter yako Semunyo yupo au kama Mafia wapo, kama na promoter wengine wapo, mimi muda wote Haruna Swanga wote ulipo mimi nakuhitaji. Sasa hivi ngumi zimekuwa ngumu sana kwa sababu sasa hivi mapromota wengi wana mabondia wao. Kwa hiyo inakopo shida sana, unabidi wapigie watu na wapigie watu simu. Yaani unakuwa kama sasa unajipendekeza, wakati professional boxing rekodi yako boxing rank inavyosema inabidi ikubebe. Sasa mimi ni bondia mkubwa tu, lakini nashangaa siwezi kupata fight. Napata fight kwa tabu hapa Tanzania, lakini nje ndo natoka kidogo. Alhamdulillah natembea tembea Afrika, lakini kwa nini hapa fight zinakopo ngumu? Na hii inatokana kwa sababu ya wana mabondia wao. Unaweza kumtaka hivyo Haruna Swanga na bado watu wakaanza kukimbiza kimbizia. Mara wanampeleka huko, wanampeleka huko, wanampeleka huko, wanampeleka huko. Tunataka mechi tucheze mechi. Tuache to weight kubwa, tuache maneno, tucheze mechi, tupigane. Sisi kazi yetu si ngumi, basi tupigane. Mimi napenda kuwatangazia vita mabondia wenzangu wote kuanzia cruiserweight, heavy mpaka super heavy. Kwa yoyote ambaye unajiona uko tayari kucheza na Joseph Gee, mimi niko tayari, sibagui, sichagui. Haruna Swanga, Jongo Jongo, Hussein Ntaba, yoyote, promoter yoyote atataka hii vita, hii vita inaendelea, promoter wajitokeze, mimi niko tayari kuruka na mtu yoyote kwa sababu mimi ni king. Boxing hapa toka Azam alivyojengua kidogo, kiukweli boxing imeyumba yumba. Lakini nasikia mambo yanaweza kawa mazuri wakarudi, na tunawaombea sana Azam warudi kwa sababu Azam ndio kioo katika boxing, ndio amefanya watu wengi wameonekana. Japokuwa Azam waliingia, sisi wengine kidogo tulikuwa tumejiweka pembeni, ila sasa hivi tumerudi nao, kama Azam watarudi basi inshallah Mwenyezi Mungu atajalia mambo yatakuwa mazuri. Hiyo ipo kwa sasa hivi, kwa ngumi za sasa hivi zinakuwa ngumi za utata. Mtu anatoka na rafiki yake nyumbani, kama mimi nimchukue rafiki yangu Mustafa Baba Ali kwa sababu tunalingana uzito, naenda anacheza naye tu. Hiyo haiko hivyo. Boxing inataka ukweli. Na hii inatokana kwa sababu ya mapromota wadogo. Mapromota wadogo wanakopa hawana hela kumlipa mpinzani au kuwalipa wote mabondia wote wawili. Kwa hiyo kwa sababu kutokana na hiyo hawawezi kuwalipa, basi wao ndio wabidi wafanya mipango ya kutengeneza, watamuita mtu bwana, basi wewe cheza hii kwa bei rahisi, huyu mpinzani wako naye kwa bei rahisi, ataenda wewe atakuachia. Inakopo ngumi sasa hakuna. Kwa hiyo tunaomba ukweli urudi kwenye ngumi. Hata zamani sisi tulikuwa tunacheza, hata mapromota hawa wadogo wadogo ambao tunasema mapromota wa local fight. Mapromota wa local fight, hebu jisaidieni kidogo kupendelesha ngumi. Ngumi siku hizi mechi zinakopa buti nyingi, lakini buti nyingi zinakuwa za uongo uongo tu, kwa sababu mapromota wa local fight wanakopa hawana hela. Hey, Haruna Swanga, karibu. Nimekuja kwa ajili yako na maneno yako ulikuwa naongea nimeyasikia. Sijui unasema wewe ni heavyweight toka zamani, sijui nini. Sisi ngumi tumeanza kucheza toka tukiwa mdogo. Alafu sisi ujanja ujanja hiyo sisi hatujapita. Nataka uje tufanye kazi. Haruna Swanga my brother. I need you.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.